Hadithi ya leo tunaisoma kutoka katika mkusanyo wa hadithi za Sahih Muslim, hadithi namba 2814a. Inapatikana pia katika mkusanyo wa vitabu vya Sahih Muslim, kitabu namba 52, hadithi namba 62. Inasema hivi: Abdullah bin Mas'ud aliripoti kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema, hakuna yeyote kati yenu asiye na shetani au jini. Wakasema, Mtume wa Mwenyezi Mungu, hata wewe pia? Naye akasema, ndiyo, lakini Allah ananisaidia dhidi yake, na hivyo niko salama dhidi yake, na haniamrishi isipokuwa kwa mambo mema. Hapa Muhammad alichokuwa anawaambia wafuasi wake ni kwamba kila mwanadamu anakuwa ana shetani ambaye ameambatana naye, na huyu shetani huwa anakuamrisha kutenda mambo mabaya. Sasa hawa masahaba wake wakashtuka kwamba sasa kama wewe ni mtume na wewe unaye, sasa inakuwaje? Lakini sasa Muhammad anawatengenezea tofauti, anawaambia shetani aliyokuwa naye yeye, huyu Allah amemwamrisha kwamba huyu shetani asimpotose, asimwamrishe kuhusu maovu, amwamrishe kuhusu mambo mema tu. Hii ni hadaa kubwa sana, kwa sababu unapokwenda kuchunguza maisha ya Muhammad unaona wazi kabisa huyu mtu alifanya mambo mengi maovu, na sina shaka hata kidogo, huyu shetani amzungumzia hapa ndiye alimpelekea kufanya haya mambo. Kwa mfano, fikiria Muhammad anasema alioteshwa ndoto kwamba akamuoe binti wa miaka 6, na anakwenda anaingia kwa huyu binti kimapenzi, anamuingilia huyu binti akiwa na miaka 9 wakati hata hajabalehe. Haingii akilini wazo hili litoke kwa Mungu, litoke kwa malaika wa kweli. Haingii akilini hata kidogo. Fikiria kitu kama cha Muhammad kwenda kuvunja ndoa ya mwanae wa kupanga, kisha anakwenda anamuoa yule mke aliyekuwa mke wa huyu mwanae wa kupanga, na matendo mengine mengi ya ajabu ambayo huyu Muhammad aliyafanya. Japo kila alipokuwa akifanya haya mambo, hawa masahaba wake walipokuwa wakinung'unika, baadaye alikuja anateremsha aya ambazo zinakuja zinajihalalishia yale mambo, kwa sababu matendo mengi haya yalikuwa ni kinyume cha amri za Mungu ambazo ziliteremshwa katika Torati. Lakini baadaye Muhammad katika kuweka mambo sawa anakuja na aya ambazo anajihalalishia yale matendo. Mambo mengi sana ya ajabu huyu Muhammad aliyafanya. Kwa mfano, anajihalalishia mwanamke yoyote wa Uislamu kwake ilikuwa ni halali kumchukua kimapenzi, na alijihalalishia ndugu za mama zake wadogo, shangazi zake, wajomba zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye hakuwa na mipaka kwenye mambo, kwenye tabia zake hasa inahusiana na ngono. Sasa tunaona wazi huyu shetani aliyokuwa naye si kweli kwa vyovyote vile kwamba huyu shetani Allah alimlazimisha kwamba asimuongoze Muhammad katika matendo mabaya, kwa sababu tunayaona matendo mengi mabaya Muhammad akiyatenda, yapo wazi katika hadithi mbalimbali. Sasa tuone, je, huyu shetani Ibilisi au anamuita jini au wenzetu Waislamu katika mafundisho yao, Biblia inamzungumziaje? Tukasome katika Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Bwana Yesu anazungumzia tabia za huyu shetani. Wakati huu alikuwa akizungumza na Mafarisayo na akiwakemea vikali sana. Anawaambia Mafarisayo hapa, anawaambia ninyi ni baba yenu. Samahani, naomba nirudie. Anawaambia hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Bwana Yesu anazungumzia wazi, anawakemea hawa Mafarisayo kwa sababu anawaambia kwa sababu ya maovu yao, baba yao ni Ibilisi. Na huyu Ibilisi toka mwanzo alikuwa ni muuaji, na huyu ni baba wa uongo. Anachosema chochote kile ni cha uongo. Hii ni mojawapo namna gani tunamuona Bwana Yesu anamzungumzia Ibilisi. Huoni hata sehemu moja Bwana Yesu anamzungumzia Ibilisi au shetani au wanavyotaka kuwaita wenyewe Waislamu majini katika namna yoyote chanya. Na ndio maana mara kadhaa alikuwa akikutana na mtu mwenye pepo anamkemea na pepo anamwacha yule mtu. Tukaendelea pia kusoma, tutasoma katika waraka wa kwanza wa Petro, sura ile ya 5 mstari wa 8. Petro anaandika anasema hivi: muwe na kiasi Kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Huyu Ibilisi au shetani hana nia yoyote isipokuwa kuwaangamiza wanadamu, hana. Na tunaona kwa mfano tunaposoma katika kitabu cha Ayubu katika ile Agano la Kale, tunamuona shetani anakwenda mbele za Mungu anaomba kibali cha kujaribu kumwangusha Ayubu, japo anashindwa, lakini tunaona ni namna gani na Mungu alimruhusu kwa sababu alijua uaminifu wa Ayubu kwake yeye. Sasa hapa tunamuona Muhammad anatuambia kwamba huyu shetani yeye alipewa amri asimwamrishe jambo baya yeye Muhammad, amwamrishe jambo jema tu ambalo asilani shetani kwa asili yake toka kuanguka kwake hawezi kulifanya. Hii ni mojawapo ya hadaa ya Muhammad kwa wanafunzi wake au kwa masahaba wake na wale wafuasi wake. Tunaiona wazi kabisa katika hii hadithi. Na kwa mfano Yohana katika Injili yake ile ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10 tunamkuta Bwana Yesu akimzungumzia huyu Ibilisi, pia anamzungumzia katika mfano wa mwizi ambao anasema huyu yeye huja kuiba, kuua na kuharibu tu, ndiyo nia yake. Hana jingine huyu, hana mipaka zaidi ya kuiba, kuua na kuharibu, na ndio anaitwa baba wa uongo. Na ndipo kwa namna hii anamhadaa Muhammad na Muhammad anawahadaa wafuasi wake. Nikukaribishe ndugu yangu Muislamu ya kuchunguza haya mambo, kuyachunguza na kuyatafakari sana, kwa sababu mwisho wa siku roho yako na hatima ya roho yako ni jambo zito na ni jambo la msingi la kulitafakari mwenyewe kimya kimya. Kuna maisha ya baada ya mwili na kuna maisha ya baadaye ambao aidha nafsi zetu zitakwenda katika ufufuo aidha wa uzima wa milele au ufufuo wa hukumu katika ule moto wa milele ambao Waislamu mnaufahamu, mnauita kama Jehannam. Hii ni jambo la msingi sana, na unaposoma maandiko matakatifu katika Biblia, suala la shetani liko wazi, liko wazi kabisa. Toka katika ile bustani ya Eden, shetani hakuwahi kuwa na nia yoyote zaidi ya kumwangusha mwanadamu ili apotee, aangamie kama alivyoangamia yeye mwenyewe kwa kukosa utii mbele ya Mwenyezi Mungu. Hana nia nyingine yoyote. Nikutie moyo ndugu yangu, kama unaweza soma Injili umuone Bwana wetu Yesu Kristo, uone habari njema ya Injili ilivyo juu ya namna gani kifo chake na ufufuko wake kilituletea wokovu. Na hakuna njia nyingine yote ya kumfikia Mungu na kufika mbinguni isipokuwa tu kwa kumwamini na kumtii Bwana wetu Yesu Kristo peke yake. Karibu sana na endelea kufuatilia chaneli yangu. Asante.